Huruma sio malezi. Wema Sepetu ameamua kuonesha kweli bana, huruma sio malezi. Baada ya kashikashi zote ambazo zinaendelea na Zari kuonekana yuko upande sana wa Wema Sepetu na akimsema vibaya mzee mzima Diamond Platnumz, Wema ameonekana kusema kwamba huruma sio malezi. Hakuna masuala ya kwanza kuni huruma sio malezi. Wema kamwashia moto vibaya mno Zari, kwa sababu before Zari alikuwa anamsema vibaya sana Wema. At this time around Wema anaonekana ni mzuri kwa Zari. Imagine ingekuwa na wewe, si ungeungana na Wema na ungewaambia kwamba huruma sio malezi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea sasa hivi ni kwamba Wema ameamua kufunguka A to Z na ameamua kumchana in fact point kwamba Zari anachokifanya sio sahihi, na ameweza kutoa onyo kali na pia kutoa vitisho vya uhakika. Elewa neno vitisho vya uhakika. Karibu sana, ni kipi ambacho amekisema? Nikwambie kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hujachelewa kabisa. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Tunafahamu story ni nyingi sana zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Guess what? Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Wema kasimamisha haya mataifa kadhaa hapa kutokana na kupata mtoto. Imagine miaka 36 huko mzee. Ai, ni mingi bila kuwa na mtoto, na hatia alishakata kabisa tamaa na akasema kwamba yeye hapa alipofika ameshapata kila kitu alichokuwa anakitaka, lakini kitu kingine kilichobakia ni kupata mtoto na imeshashindikana. So guess what, hana tena cha kufanya kingine bali ni kukubaliana tu na maisha ambayo anaishi kwa sasa hivi. Ni ujumbe ambao unauma, lakini ni ujumbe ambao inabidi uweze kuvumilia kwa kila kitu ambacho kipo, kwa sababu tayari ishatokea, yani no way out, hauwezi kukabiliana nayo, huwezi kupingana nao kwa sababu tayari umetokea na tayari inabidi ukubaliane tu na kila jambo. Ndicho ambacho kiliweza kutokea kwa bidada Wema Sepetu. Lakini sasa baada ya kuweza kujifungua mtoto wake wa kwanza ambaye ni wa kiume pia, watu wamekuwa wakimpongeza, naye pia hana hiana, amekubali, amepokea pongezi, amepokea zawadi na anaendelea kupokea na kupokea na atapokea sana tu. Lakini ishu moja inakuja pale ambapo wale wanaoleta zawadi hawana nia nzuri na bidada Wema Sepetu. Wako ambao wanaonekana wamemsupport kwa namna moja ama nyingine, lakini wako ambao wanaonekana kabisa directly wana affect kile kitu ambacho anakifanya, na inaonekana kabisa direct hawataki yaweze kufanikiwa kwenye mipango yake na harakati zake ambazo anazifanya. Sasa hii imetokea mara baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuandika ujumbe mrefu sana wa kutoa pongezi kwa bidada Wema Sepetu, na at first time Wema aliupokea ule ujumbe na pia kusema shukrani sana sana kwa rafiki yangu Zari kwa kuweza kuniwishi hiki kitu ambacho kipo. Lakini bifu lilikuja kurise pale ambapo alianza tena kumponda Diamond Platnumz. Kwa maana Zari alikuwa anaamua kujitengenezeka kijiji kake. So unajua kuna ile kwa mfano unaenda kumtongoza demu fulani, alafu ukifika kwa yule demu kumtongoza unaanza kumpondea mpenzi wake wa sasa hivi ili amwache aje kwako, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kama ukitaka kwenda kumtongoza dem, nenda kamwage swaga zako mwenyewe, yani your own swags, unajua, ila usianze kuzungumzia kuhusiana na mwanaume mwenzako, kwa sababu hata wewe kuna mtu atakuja kufanya hivyo, itakuwa mbaya zaidi. Wanaita karma, kwa maana kile ulichokifanya ndicho ambacho kitakuja kukurudia pia wewe. So cha kufanya ni nini hapo? Cha kufanya ni kwamba unaenda unatengeneza mistari yako, ikikubaliwa fresh, ikikataliwa fresh, lakini sio kumsema vibaya mtu wa mwenzako. Ndicho ambacho Wema aliamua kutumia busara hapa. Ndio umeenda kumpongeza Wema. Sasa masuala ya kwanza kumzungumzia Diamond Platnumz yameingiaje? Kwa nini unamhusisha Diamond kwenye hiki? Kwa nini Diamond sijui mbaya? Kwa nini Diamond sijui anaonekana hivi hivi? Diamond kwa nini? Yaani kwa nini usije tu bana ukazungumza na kusema kwamba mimi nimekusapoti, mimi nakupongeza kwa kila kitu ulichokifanya fresh, ukamaliza ukaondoka. Lakini sasa maswala ya kwanza kusema kwamba fulani mbaya, fulani alikuwa kusapoti, ndio kitu ambacho Wema ameamua kukipinga kabisa. Na hii ilitokea Zari aliweza kuandika ujumbe. Sasa ule ujumbe alimpongeza Wema ndio, lakini ule ujumbe alimnafikia sana Diamond Platnumz. Sasa na Zari alivyosoma ule ujumbe, Wema alivyosoma ule ujumbe hakutaka kujibu direct, bali aliweza kufocus kwenye vitu kadhaa. Miongoni mwa jambo ambalo aliweza kufocus na akazungumzia na akasema kwamba nashukuru sana kwa kila jambo ambalo unajitahidi kunifanyia, lakini mimi sijaruhusu na wala sijapenda kabisa kwa wewe kuweza kumsema mtu mwingine vibaya ili mradi mimi nimtukie. Mimi namjua vizuri zaidi Diamond Platnumz, nimeishi naye, ndio ana makosa yake, mimi pia nina makosa yake, lakini sio wewe utumie hicho kigezo cha kuachana na Diamond.
Utake tena unigombanishe mimi na Diamond Platnumz hali ya kuwa tunaishi vizuri tu. Sasa direct Wema Sepetu akamkingia kifua Diamond Platnumz, na hili ilitokana na kukasirishwa kwa ujumbe ambao umetengeneza. Yani Zari alijioshia upande wake, alafu upande wa Diamond akaufukia. Umeona hicho kitu ambacho kimemkera sana Wema, na kuja kumwambia kwamba nashukuru kwa kila jambo ambalo umeweza kulifanya, lakini kuanzia sasa hivi nakuomba sana please stop. Nashukuru umeweza kunipatia hongera, nashukuru umenipatia zawadi, lakini naomba sana acha kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinanihusisha mimi pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz kwa kuunganisha doti, ili mradi utengeneze chuki fulani ambayo itakuja kutuletea madhara sisi wote wawili. Kwa maana nashukuru kwa kila jambo ulilofanya, nashukuru kwa kila kitu ambacho umekifanya, lakini nakuomba sana ukae mbali na hili swala, usiongeze mambo, utakuja kuzua tafrani. Anakuambia bado sielewi, bado sielewi kwa nini aliamua kufanya jambo hili. Sasa bifu ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz ni zito kidogo, lakini lina uzito wake kwa aina fulani. Sasa na ndio maana Wema akaamua kumkataa, akaamua bana, nyie kama mabifu lenu endelezeni wawili tu, lakini msinihusishe mimi sasa hivi. Mimi sitaki makashikashi, mimi sasa hivi sitaki masuala ya ajabu ajabu, kwa sababu tayari nimeingia kwenye familia, tayari nipo kwenye familia na nalea pia. Sasa mkianza kuniletea masuala ya mabifu yenu, mzigo wenu, sijui nini yenu, itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kibaya zaidi. Na hata kama Wema akisikiliza maneno ambayo yameweza kuzungumzwa na Zari, basi itakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu tayari ataanza kumwaffect kwa namna moja ama nyingine, amchukie Diamond. Na najua kwamba Diamond sasa hivi vitu vingi, zawadi nyingi anapeleka sana kwa bidada Wema Sepetu. So kama ikitokea zawadi ambazo anapeleka na Wema akaaccept kumsikiliza maneno ya Zari, nini kinatokea? Ugomvi mzito, zawadi zitakazoletwa zitakataliwa, michambo itakuwa ya kutosha. Na kitu hichi kikitokea hivi, basi itakuwa ni vibaya, kwa sababu ukigombana na watu this time around, alafu upo kwenye hii stage ya kupata mtoto, mambo mengi yanaweza katokea ndugu zangu. Yani tunakwambia tu mambo ni mengi kuliko muda, so chochote kinaweza katokea, chochote kibaya kinaweza katokea hapa. So kitu ambacho ni cha msingi zaidi kuweza kufanyika ni kwamba ni kuaccept kila kitu, kuaccept kila jambo na kuamini kwamba sisi tupo katika njia moja. So kama wamegombana wao wabaki wao, lakini Wema ameamua kumkataa kabisa. Yani tuseme tu kwa kifupi amemnyia shit, kwa kuwa angemsupport kwa kile kitu ambacho kipo, lakini ameonekana kabisa kujitoa kwenye ule msala. Sasa hii inatafsiri nini? Hii inaonyesha nini? Inaonyesha moja kwa moja bana, kumbe Wema Sepetu bado anamuelewa Diamond Platnumz. Yeah. Direct, hiyo ndio point ambayo ipo, kwa sababu huwezi ukamtetea mtu ambaye umuelewi, au wewe unaweza, yani unamtetea mtu ambaye unaona kabisa huyu sio engo yangu, unamtetea mtu kabisa unaona kabisa hapa hapana, hakuna chochote ninachokipata, kitu ambacho ni uongo kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hakina uhalisia wowote. Na ndio maana nakwambiaje, hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Wema ni kumkataa Zari ili mradi amweke karibu tena Diamond Platnumz. Vipi kwa upande wako wewe, unakubaliana na Wema Sepetu kuweza kumkataa Zari, ama unakubaliana na Zari kuweza kumsanua Wema Sepetu kwa hiki ambacho kinaendelea, kwamba awe makini na hao marafiki zake ambao aliwapoteza baadaye, ila sasa hivi wanajikuta ndio ndugu wa karibu zaidi? Na ndiko kupita comment section, sina la ziada kwa sasa, lakini pia nakuomba subscribe, turn on notification bell ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.